Sana kwenye Tata Sports.
Asante, nashukuru.
Generally, mechi imekuwaje leo dhidi ya Nairobi United?
Mechi imekuwa poa, imekuwa intense. Tulikuwa tuna expect win but Mwenyezi Mungu ametujalia na point moja, tunashukuru.
So nafurahi sana kukuona kwamba umerejea katika hali yako ubora, na hebu tueleze imekuwaje katika misimu ambayo imepita ambapo ulikuwa nje ukiuguza jeraha?
Nikiwa na injury, kitu cha kwanza naweza sema nashukuru Mungu na club kwa ile support walinipea kwa hiyo journey ya injury mpaka sasa nimerudi, so ni kufight tu kusaidia club, yeah.
Imekuwaje safari yako ya kurejea na mpaka ukaingia kwenye timu na kupambania namba, kwamba coach pia anakuaminia na anakupea nafasi?
Yani micha inaweza sema about my injury. Nashukuru club kwa kunipatia hiyo recovery poa na kurudi kupambana kwa team mpaka coach kuniamini kucheza sahii. So imekuwa journey, haijakuwa rahisi but nashukuru Mungu nimerudi poa, so ni kufight, yeah.
Of course wakati ambapo uliumia ulikuwa kwenye peak kubwa sana, kuchezea Kenya under 18, kusaidia pia nchi kuqualify kwenye AFCON under 20. Maybe unaona kama katika hicho kipindi tangu umerejea kuna kitu umepoteza?
Kuna kitu imepotea, ni kuwork tu kupata hiyo match fitness, ndio maana coach ana fight na mimi every day. Yeah. But niko fiti sahi, nang'ang'ana. By the time call up inakam pia nipate niko fiti.
Hii sasa ni under 20 ama senior?
Under 23 na senior. Yeah.
Sasa goals zako ni zipi kwenye team Homeboyz na hata katika national level?
Goal yangu Homeboyz ni by the time season inaisha at least kuwe na kitu. So tunategemea Mwenyezi Mungu akitujalia weekend Mozzart against Ulinzi akitupatia ushindi juu hiyo ndio kitu nadhani tuko nayo sahi. So I think by the end of the season tutakuwa na kitu. I think tashukuru mamangu na sister zangu. Familia yangu ilinisaidia sana na club juu haikuwa kitu rahisi. Unaweza acha ball sometimes, unaweza acha ball juu ile ambition nilikuwa nayo, na yes, nilikuwa nang'ang'ana kufightia country but sikupata hiyo call up, but I think kwa football ni hivyo, unaweza fanya kitu but kuna wenye watakuja mbele wazuri pia wasaidie country juu si mimi peke yangu, but nashukuru kwa kurudi kwangu, tena nirudi kupambana tena.
Uliwahi kuwa na mawazo ya kuacha mpira wakati ulikuwa na injury?
Yeah, time nimekuwa na injury, kuna time nimekuwa peke yangu, so nilikuwa naona ni kama siwezi pona. But ile kufight nilikuwa na fight na hiyo support yenye family ilikuwa inanipea na club ndio ilifanya nikarudi, but ningekuwa nimeacha ball, siwezi wadanganya. Ndio maana nakwambia place nimetoka ni far, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana, all the best.
Asante.